Na mtazamaji, tuangazie taarifa nyingine ambapo wakulima wa miwa kutoka eneo bunge la Malava wamepongeza hatua ambayo imechukuliwa na mamlaka ya ukusanyaji ushuru nchini kwa ushirikiano wa kampuni ya West Kenya kuwapa mafunzo ya kutumia mfumo wa kulipia ushuru wa njia ya elektroniki ya ETIMS ili kutoa wasiwasi uliokuwepo kati ya wakulima wa miwa ili baada ya serikali kutoa pendekezo hilo. Wakizungumza katika kijiji cha Shitirira, eneo bunge la Malava, kaunti ya Kakamega, baada ya kupata mafunzo hayo, wakulima hao wanasema kwamba suala la kukatwa ushuru kupitia kwa KRA lilikuwa limewapa wasiwasi, kwani hawakuelewa vyema. Hii ni baada ya kupotoshwa na wanasiasa waliokuwa na nia ya kung'oa miwa zao.
Tunaweza tukafanya kazi yetu kwa njia rahisi kupitia simu, lakini tulipoona watu wa KRA, watu wengi waliezani ya kwamba wanakuja kuandikishwa kuhusu wakulima mambo ya ushuru, lakini walipoendelea kutufundisha sisi kama wakulima, KRA haikukuja kukata ushuru upande wa miwa jinsi wakulima walisema, lakini tumejua ya kwamba ushuru inakatwa vile wametufundisha, inakatwa kulingana na kiwango cha pesa ambacho wewe unapata, wakaweze kuelewa ya kwamba
Kila ambacho tunafanya ni legal requirement kwetu kama sisi kampuni to sensitize wakulima wetu kuhusu mambo ya ETIMS, waelewe kwamba yeyote ambaye yuko katika biashara nchini Kenya kwa wakati huu anatarajiwa kukuwa na invoice. Hiyo invoice inakuwa generated electronically, kwa sababu wakati ETIMS ilikuwa introduced, wakulima pia walishtukia tu. Sasa hatukukuwa tumewasensitize, hata KRA pia haikuwa imewasensitize kwa ukamilifu wajue. Wakulima pia wamefurahia, maana tumewaletea huduma ambayo walikuwa wanatafuta kwa umbali. Kwa wakati huu wana file return zao. Kuna wale ambao walikuwa na madeni, nimeona imekuwa written off, ambao pia ni wakulima wetu.
Sikuwa najua mambo ya KRA upande wa miwa, lakini nashukuru West Kenya kwa kutuletea kampuni ya shirika la KRA kuja kutufunza. Kuna jambo moja mbili hili ambalo mimi nilifurahia sana na watu wa KRA. KRA walisema sio pesa zote ambazo watakuwa wakikata, kuna kiwango ambacho lazima ufikishe.
Lakini wengi vile walienda ku through computer ya KRA, mateni yao ilikuwa written off na KRA. Tuko na viongozi walikuwa hapa walitaka kupotesha wananchi, lakini mwishowe hata hao viongozi walikubaliana na maneno ile ilikuweko na watu ya KRA.